Tumalizia habari zetu za wiki hii huko Nakuru ambako wananchi wenye hasira kali wakiwemo wazazi na wanafunzi katika eneo la Lanet, jimbo la Nakuru, ambapo walizua vurugu katika chuo kimoja cha kibinafsi wakidai kulaghaiwa na uongozi wa chuo hicho kwa kuuziwa kozi hewa za kompyuta. Mwandishi wetu mpembuzi yakinifu Nyota Suleiman ana ripoti zaidi.
Wakazi wenye ghadhabu wakiwemo wazazi na wanafunzi katika eneo la Lanet jimbo la Nakuru walizua vurugu katika chuo hiki cha kibinafsi katika jimbo hili wakidai kulaghaiwa na usimamizi wa taasisi hii baada ya kulipia kozi ya mafunzo ya ujuzi wa kompyuta. Kundi la wanafunzi ambao baadhi yao ni watu wazima waliwasili hapa katika chuo cha Nakuru Technical Training College tayari kuanza kozi yao ya mafunzo ya kompyuta, ila wakapigwa na butwaa kubwa, kwani hakukuwa na miundo msingi ya kuwafunzia ambayo walikuwa wameahidiwa hapo awali. Wanafunzi na wazazi walikumbana na madarasa matupu bila ya vifaa walivyokuwa wameahidiwa wakati wa usajili. Si hayo tu, ilibainika kwamba taasisi hii haijaidhinishwa na mamlaka husika katika Wizara ya Elimu nchini Kenya kutoa kozi mbalimbali kwa wanafunzi.
Na nilipokuja mahali hapa siku ya leo nimehuzunika sana. Nimekuja hapa nikiwa na matumaini, nimekuja mpaka na kitabu changu cha kujifundisha, na nimeshangaa, nimekutana na wengine wenzangu hapa wametoka katika biashara ward ambapo MCA alikuwa amewatuma mahali hapa waweze kuchukua stakabadhi zitakazowawezesha kupata fedha kupitia ile ward kiti ili wajiendeleze katika masomo ya kompyuta. Rais wetu William Samoei Ruto, tafadhali isiwe kwamba colleges zinafunguliwa Kenya za kutapeli wa Kenya. Ikiwa hii ni college moja ambayo mimi nilikuwa nafikiria kwamba najifundisha kompyuta, nianze kupata kazi ya online kwa sababu hizi kazi zingine zimekuwa ngumu.
Benson Macharia, mwenyekiti wa jukwaa la mashirika ya kiraia katika jimbo hili la Nakuru, ameshinikiza uchunguzi wa kina kufanyika kufuatia ripoti nyingi kuhusu shughuli za kutiliwa shaka za usajili wa wanafunzi katika chuo hiki ambapo mara nyingi huishia kulaghaiwa fedha zao. Macharia amesema kwamba wataendelea kuzuru taasisi nyingine za elimu ambazo zimekuwa zikiwatapeli wazazi na wanafunzi maelfu ya fedha.
Kabisa.
Hatutakubaliana ya kwamba wazazi wa Nakuru tutaendelea kutapeliwa huku tukiwa na serikali na viungo muhimu za serikali ambazo wameshindwa kusaidia watu wa Nakuru. Nimeandika hii barua na tunajua ya kwamba wataweza kuchukua hatua, na sisi tukikuta wamefungua hapa tena, mpaka mwenye hii building tumemuuliza lisi ya miaka 5 ya kuoneshana wanafunzi wetu watapata masomo iko wapi? Amekataa. Hata caretaker ametoroka. So we are not going to allow this and we are going to demand more arrest so that hao watu wapelekwe kotini warudishe pesa zaidi ya 300,000 wamechukua ya wanafunzi.
Baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamejisajili kufanya kozi kwenye chuo hiki sasa wanataka usimamizi wa taasisi hii kujitokeza wazi na kutoa maelezo ya kina, hasa ikizingatiwa kuwa tayari wazazi wao walikuwa wameshalipia masomo yao. Wametoa makataa ya wiki moja kwa taasisi hiyo kutoa maelezo hayo, la sivyo wachukue hatua za kisheria.
Mimi asubuhi ya leo, first of all, I'm very disappointed coming to a school, alafu unakuja unapata there's nothing going on. Nilikuwa nakuja hapa asubuhi nikitarajia nitakuja kama mwanafunzi nisome, lakini unakuja hapa unaambiwa kesho sijui nini nini. Hapa kuna ukora. Tunataka njia ikuwe dhabiti. Kama ni shule ikuwe ni shule, na kama si shule situambie tu mambo ingine, ama ni aje?
Ni ukweli eh.
Kama hakuna shule mtuambie, nyinyi, we are wasting our own time. We are this young generation. Mkituwastia time hivi hivi tutaenda tukiwa wapi? Na sisi wenyewe tunategemea wazazi. Mkichukua pesa zetu za wazazi, nyinyi wanataka sisi tuambie nini wazazi? Kesho watasema sisi ni wakora, tuachiliwe, tutembee kwa huku street. Kama ni shule ikuwe ni shule.
Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Nakuru, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman.